Al Kheri Online TV.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina kama nilivyofahamishwa ni Hajat Shamim Khan, na leo tutakuwa na nyinyi toka leo mpaka kesho ili sote tufahamu JUWAKITA inafanya nini katika mikoa yetu. Ndugu zangu, leo nimefurahi sana kwa sababu ni mara yetu ya kwanza, maana tumeambiwa na Mheshimiwa Mufti kwamba tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Sasa mwaka mpya wa kimiladia tumekaribishwa na tutatoa taarifa kamili ya JUWAKITA kwa mwaka 2022. Kwa kugusia tu, naomba Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru, tumeona mabadiliko, lakini bado ushirikiano ni mdogo. Ushirikiano ni mdogo kati ya viongozi wa BAKWATA na viongozi wa JUWAKITA. Bado ushirikiano unahitajika, na nitakaposoma ripoti yangu utashangaa, au ripoti ipo katika makabrasha mliopewa, mikoa ambayo inawasilisha taarifa inasikitisha, kama alivyosema Sheikh pale Kova, sisi huwa tunaletewa taarifa ya miezi mitatu mitatu, lakini mtaona pale hata mikoa 10 haijaleta, na makatibu tupo pale, mashehe wapo, bado kwanza hamtushirikishi kikamilifu, lakini pia hamfuatilii baadhi. Naomba nirekebishe lugha yangu, baadhi muone tu taarifa zetu, utasikitika kama jina la mkoa wako halipo ndio hupo. Baada ya kusema hayo, naomba sana ushirikiano wenu, kwa sababu tunaonekana katika kifungu 101 na 102 ya katiba ya BAKWATA. Sisi tumo pamoja na JUVIKIBA. Bila JUWAKITA na bila JUVIKIBA BAKWATA haijatimia. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana na watakieni kila la kheri. Tutakuwa pamoja hadi kesho. Shukrani.
Unaangalia Al Kheri Online TV.